Jina langu ni Dhelda Mfanga, ni mhadhiri na pia ni mkuu wa idara ya sayansi na uhandisi wa petroli, Shule Kuu ya Madini na Jiosayansi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nianze tu kwa kusema nilibahatika kuwa mwanamke wa kwanza kuhitimu shahada ya kwanza katika mambo ya uhandisi uchimbaji migodi au uchimbaji madini mwaka wa 2006. Na katika kipindi hicho nchi yetu ndio ilipata uwekezaji mkubwa, wawekezaji walikuja kuwekeza katika madini na hakukuwa na wataalamu. So kipindi hicho chuo kilifanya jitihada ya kuanzisha program zilizoweza kusaidia sekta hii ya madini. Na katika bachi yangu ilikuwa bachi ya tatu. Bachi ya kwanza na ya pili hakukuwa na mwanamke, bachi ya tatu nilikuwa mwanamke pekee katika darasa la wanaume kadhaa. So nilibahatika kwa kweli kusoma na kumaliza, lakini kutokana na mentality ya field hili kwamba ni field ya kiume, kulikuwa kuna changamoto kadhaa za kwamba ilikuwa ni watu wanasema kwamba unasoma mine engineer we mwanamke. So kulikuwa kuna changamoto kama hizo, lakini nilivyokuwa na kwenda practical training, nilivyokuwa na kwenda field, nilikuwa naona tofauti kutokana na kwamba ni kampuni kubwa zilikuja kuinvest katika uchimbaji madini, so walikuwa na machines. So machines ndo zilikuwa zinatumika kufanya kazi, lakini sio watu. Kwa hiyo sio manpower ile ya watu, ilikuwa ni machines. So nikaona kumbe inawezekana, na ule uoga na zile changamoto ziliondoka kwa kweli. So nilisoma nikamaliza, na ninashukuru kwamba niliweza kufungua mlango wa wanawake wengi kupenda field hii na kuja kusomea upande wa uchimbaji madini. Na miaka ile ya 2013 kwenda 16 kulikuwa pia kuna ugunduzi wa gesi asilia. So pia kulikuwa hakuna wataalam, lakini chuo kilifanya jitihada za kuanzisha program hizo mwaka 2013 za petroleum engineering. So katika kwenda kufanya PhD yangu niliamua kushifti kwa upande wa mafuta na gesi au petroleum. Niseme tu kwamba mabadiliko ya kiteknolojia kwa kweli yameleta chachu kubwa katika kuleta usawa wa kijinsia. Kwanza kabisa tukiangalia sasa hivi, ukienda migodini huko unakutana na wanawake wengi wako katika sekta hiyo, ni kwa sababu ya ile teknolojia ambayo ipo na inayozidi kuwepo. Wanawake wameweza kuwa maoperator, wanawake wameweza kuwa mine engineers, ni kwa sababu ya teknolojia iliyoko, kwamba hatutumii nguvu, tunatumia akili na pia na hivyo vifaa vilivyoko pale ambayo ni machines ndio zinatumika zaidi kwa kufanya kazi hizo za machimbo. Na ninashukuru sasa hivi hata katika enrollment ya wanafunzi imeongezeka. Zamani nilikuwa peke yangu, then mwaka uliofuata hakukuwa na mwanamke na mwaka mwingine, lakini kadri siku zinavyoendelea na teknolojia inavyokuwa, uoga wa wanawake umeondoka katika field hizi ambazo tunaziita male dominated field. So umeondoka na wanawake wengi wanakuwa wanapenda, so na enrollment inakuwa kubwa. Sasa hivi hatujafikia usawa wa asilimia 50 kwa 50, lakini darasani kati, kwa sababu tunachukua wanafunzi 30 kwa upande wa mining mpaka 35, so unaweza kukuta 5 mpaka 10 ni wanawake. Teknolojia nadhani na ile imeongeza chachu ya wanawake kuparticipate au kujiengage more katika area field hiyo. Mabadiliko ya kiteknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia, wanawake tunaweza.